Mwatinaga kwaliagwa ikulu nangulela.
Tulikuwa tunaishi kama digidigi, tunafikiria kila siku labda walambalamba hawa wanakuja kutukagua.
Hawa ni wakazi wa kijiji cha Ilunda wilayani Mkalama mkoani Singida ambao wamekumbana na kaadhia ya wasiwasi kutokana na uwepo wa waganga wa jadi maarufu Lambalamba wanaojinasibu kuondoa uchawi katika makazi ya watu. Wasiwasi wa wananchi hawa umetanda kutokana na kupandikizwa chuki baadhi yao na waganga wa ramli chonganishi ambao hupita majumbani mwa watu wakichangisha shilingi 15,000 wakidai kuwaondolea uchawi, na hapa wakazi hao wanasema.
Hawa lambalamba walipoingia hapa Ilunda, kwa kweli wameathiri kijiji chetu, na ndoa nyingi, wengine ndoa zimeharibika, wameachana kabisa.
Mimi binafsi kwenye nyumba yangu waliwahi kufika. Walipowahi kuja niliwaambia sina hela. Wakapata hasira, wakamwaga maji pale chini mlangoni, eti nitapata tatizo. Nikawaambia kwa imani yangu hakuna tatizo litakalotokea. Waliondoka na kuwashinikiza wananchi kuwa huyu mtu ana mzigo, ana uchawi.
Wananchi wamekimbizwa kimbizwa na wao lambalamba kiasi ambacho kweli tulikosa amani. Wananchi walikuwa wakifuata lambalamba kukagua kwenye nyumba za watu, wakiacha kuzalisha shambani.
Uwepo wa lambalamba hao umemfanya mkuu wa mkoa wa Singida Dr. Binilith Mahenge kufanya mkutano na wananchi katika kijiji cha Ilunda na kutangaza kiama kwa wote watakaohusika na ramli chonganishi mkoani hapa.
Tunarudisha maendeleo ya mkoa nyuma, kwa sababu mahala popote ambapo lambalamba inafanyika inaondoka, inaacha chuki. Wale wote wanafahamu yule wamefukua wakakuta kuna pingili za hirizi bwana, kumbe ndiye anayetushughulikia. Na mahala penye chuki hapana maendeleo. Kwa serikali haijasema kwamba sasa njia nyingine ya mapato ya wananchi huko ni ya lambalamba, kama wewe kusanya kule upite, ni marufuku. Lambalamba katika mkoa wa Singida ni marufuku, na wale nkiri ni marufuku. Sisi kama serikali tutahakikisha wakati viongozi wanatakiwa kwenda mahala popote, tutatoa magari, tutatoa mafuta, yatapatikana. Hatuwezi kuacha uhalifu watambe tu kwa sababu tumeshindwa kufika lile eneo. Hamna eneo ambalo ni mbali katika mkoa wetu, tutafika wakati wowote, tutafikia pale popote. Hatukiwa kwenye handaki tutakutafuta kama wewe ni lambalamba.
Dr. Mahenge ametumia mkutano huo kumwagiza afisa maendeleo ya jamii mkoani Singida kusambaza nyaraka zinazoruhusu shughuli za tiba asili ili watakaokiuka sheria ifate mkondo wake.
Huo mwongozo utengenezwe, usambazwe kwenye vijiji vyote, watu wajue kwamba mwongozo ambao serikali imeridhia kwa shughuli za waganga wa jadi kufanyika ukoje, ili kusiwe na kichaka cha watu kusema walikuwa hawajui, na kila mwenyekiti awe na nakala inayomwambia kwamba mganga yeyote wa jadi lazima wamesajiliwa.
Wale waliokusanya hela wameshakiri kwamba walikusanya 15,000 kwa kila mwananchi, lakini wananchi tumetafuta mwananchi mmoja tu akiri kwa maelezo kwamba alitoa hiyo hela, wananchi wanaogopa. Na siku zote wanaokamatwa uchawi na lambalamba ni watu wenye uwezo. Kweli sio kweli? Unajua kwa nini wanakamata watu wenye uwezo? Kwa sababu ukishakamatwa inatakiwa ulipe faini. Sasa ukiwa kama mkuu wa wilaya Sofia Kizigo, hulimi alizeti, una mafuta, una hela, wanakuacha kwa sababu kwao sio dili.
Hata hivyo, wakazi wa kijiji cha Ilunda wameshukuru mkutano wa mkuu wa mkoa kufanyika katika kijiji hicho, kwani umewaondolea wasiwasi iliyokuwa imetanda kutokana na uwepo wa lambalamba.
Kwa kweli tunaushukuru ujio wa mkuu wa mkoa kwa sababu ametutolea wasiwasi kwenye kijiji cha Ilunda. Tulikuwa tunaishi kama digidigi, tunafikiria kila siku labda walambalamba hawa wanakuja kutukagua.
Mwatinaga kwaliagwa ikulu nangulela. Mmeshachelewa, tumeliwa vya kutosha, tumeshindwa kulipa ada za watoto wetu, tumeshindwa kununua hata sabuni za kufulia. Ninaomba mtusaidie. Lambalamba inaleta uchonganishi kati ya mume na mke.
Ikumbukwe kuwa mwaka 2014 waganga wa ramli chonganishi wamewahi kufanya fitina kama hizo katika kata ya Mtoa wilayani Iramba na kupelekea mifarakano baina ya wananchi. Kutoka mkoani Singida, mimi naitwa Hamis Hussein.